Wakati huo Mungu ananisemesha, nilikuwa na viatu nilivyobarikiwa na babangu wa kiroho, mchungaji wangu mmoja. Alinibariki viatu, suti nilibarikiwa na mchungaji wangu. Haleluya. Haleluya. Nyumba ninayokaa mchungaji aliniambia na kuhifadhi hapa. Nikawa namwangalia kimya kimya, nasema Mungu, wewe unasema unatoa watu mavumbini, unatoa watu jehanamu na kuwaketisha na wakuu. Naomba iwe kwangu. Biblia inasema ukimwamini Mungu, ukimwamini Mungu, ukimwamini Mungu anainua, anabariki, anafanya. Aliniambia ndege utapanda uchoke, ndege linapanda mpaka linakataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikufikishe mahali. Ngoja tuangalie kitabu cha Ibrania. Ibrania 7:7. Ibrania 7:7. Utanielewa tu hapa dakika chache. Utanielewa mahali ulipo, mahali unanisikiza ulipo hapo, utanielewa kitu gani ambacho nalenga. Kumbuka ujumbe unasema uongezeke katika baraka na kuzidishiwa. Kwa hiyo Mungu amekuleta leo, amekupa kibali kuona live na kusikia kwa macho yako, kwa masikio yako live, ili uweze kupokea baraka na kuzidisha. Kitabu cha Ibrania anasema maneno haya. Watu wa Mungu, muaminini Mungu. Mungu akisema anakuponya, anaponya kweli. Akisema atapigana na adui zako, atapigana kweli. Akisema atakufanikisha, atakufanikisha. Anasema Ibrania 7:7, wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na